Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda akizungumza mbele ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amemhakikishia na kuweka bayana changamoto ambazo anakutana nazo mkoani Arusha. Makonda amesema ipo changamoto kwenye mkoa wetu. Changamoto namba moja ni migogoro ya ardhi, lakini ni kuhakikishie chini ya waziri wetu wa Comrade Jerry Silaa na mimi nikiwa RC wa Arusha tunahakikisha kila mwenye haki anapata haki yake. Hayo ni miongoni mwa yale aliyoyasema mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia akasema wale wasiochapa kazi ni lazima atawapiga spana.
Kuu, ziko changamoto kwenye mkoa wetu. Changamoto namba moja ni migogoro ya ardhi. Migogoro hii ambayo imekuwepo ipo kati ya kijiji na kijiji, ipo kati ya tarafa na wilaya, iko kati ya wilaya na wilaya, iko kati ya taasisi na wananchi, iko kati ya mashamba yanayomilikiwa na wawekezaji na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa kweli migogoro hii imegawanyika katika makundi mengi, lakini kuhakikishie tu chini ya waziri wetu Comrade Jerry Silaa nami nikiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, tunahakikisha kwamba kila mwenye haki anapata haki yake ili ardhi isiendelee kuumiza wananchi. Mheshimiwa, ajira kwa vijana, na ndio maana tunaungana na Daktari Samia kuhakikisha kwamba tunakuza sekta ya utalii ili sekta hii iweze kutengeneza ajira nyingi sana. Malengo ya serikali yetu ni kuwa na watalii milioni 5. Sasa tuko na watalii takriban milioni 1,800,900. Tuna imani kwa kazi kubwa na maelekezo ya Daktari Samia na usimamizi na utendaji mkubwa ulionao wewe kwenye ilani yetu, tutafikia malengo hayo kwa kuongeza vyumba vya kutosha, kwa kujenga mazingira rafiki kwa wawekezaji na hatimaye tuweze kufika kwenye malengo ambayo kweli Chama cha Mapinduzi kilielekeza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkutano huu sio wangu, lakini ni furaha tu ya kukuona wewe na ndugu zangu kama kakaangu Makala Rabia kututembelea, na imani kesho tutapata nafasi nzuri zaidi kwenye mkutano mkuu ambao tumeuandaa pale katika jiji letu la Arusha ili tupate kukueleza nini serikali ya Daktari Samia imefanya ndani ya mkoa wetu wa Arusha kwa miaka hii mitatu akiwa madarakani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwa unyenyekevu mkubwa niko tayari kupokea na kutekeleza maagizo yako yote yakiwa ni maagizo halali ya Chama cha Mapinduzi. Karibu.